Look around you. This is the hardest place to live.
Rosie, Rosie.
Still, the easiest place to die.
It's too much. Are you okay?
How come we don't get to choose where we are born? How?
Mara zote wazazi huwa na nguvu ya kihisia na maono ya mbali zaidi ya jicho la tai. Mzazi akikukataza kitu basi sikia, maana hawezi kukukataza kitu ambacho kitakuwa na manufaa na wewe. Natamani kila binti atizame movie ya Black Rose kwa sababu hii ni movie ambayo itakukumbusha wewe kuhusiana na kufahamu nguvu ya mzazi, lakini vile vile kuepukana na tabia ya kupenda wanaume wenye pesa. Hapa nakujuza tu na nguzo Mr. RMOMOD. Leo hii nakujuza kuhusiana na Black Rose kwa sababu ndani yake kuna funzo kubwa sana kuhusiana na mabinti wa dunia ya sasa. Lilian Echelon amecheza kwa jina la Rose, binti anayetoka kwenye familia ya kimaskini sana. Baba kafariki na mama ni mama ntilie. Mama Nonso ambaye ndiyo mama yake Rose anajitahidi kuwalea watoto wake kwenye misingi imara ya kukubali umaskini wao, lakini sio kufanya kazi za haramu ili wapate nafuu ya kimaisha. Rose anaanguka kwenye penzi na kijana mtanashati tena mwenye hela anayemvutia kila mwanamke. Huyu si mwingine ni Desmond. Rose anajenga matumaini ya upendo, anaukabidhi moyo wake kwa shetani mweusi mwenye sura ya malaika ya mvua. Hatua zote alizokuwa anapitia Rose, mama yake alikuwa akimuonya na kumgomba sana, kwa sababu alikuwa hana hofu ya kizazi ndani yake. Desmond alimuomba mama Nonso kuwa Rose awe anampikia chakula kwake na atakuwa anawalipa kila mwisho wa mwezi naira 1000. Siku zote mwizi kabla haja kuibia kwanza hukuibia kiakili, na hapo ndio akili ya mama Nonso ilipoibiwa na Desmond. Kilichotokea ni kilio cha familia. Desmond kumbe alikuwa ni kijana mshenzi na mafia zaidi ya Bolo Yang kwenye Tiger Claws. Rose alibakwa na wanaume wawili, rafiki zake Desmond, na huku Desmond akiwa anaangalia, lakini pia akawa anavutishwa madawa na Desmond usiku na mchana. Kutoka kwenye binti aliyekuwa anaogopa wanaume mpaka kuwa binti mlevi na mvutaji wa madawa. Binti wa kileo, jifunze hapa, acha kupapatikia wanaume usiwajua, rizika na umaskini wako, usitake uvae nguo za laki wakati uwezo wako mtumba wa buku Karume pale. So lazima nawe upake makeup za laki, paka manjano tu ya 500 utapendeza uso wako. So kila mzuri ni mzuri, kuna wengi wabaya wana sura za uzuri. Nanguzomi Saara MOMOD. Leo hii nilikuwa na kujuza tu kuhusiana na Black Rose. Behind the camera amesimama Munzer, kidesign fulani hivi mambo mwake mwake, lakini kama bado hauja subscribe usiache kufanya hivyo, kwani chini hapo kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kikliki hiko na utakuwa tayari umesubscribe, lakini utapelekwa kwenye alama kengele. Ukikliki hiyo kengele utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata content ama info yoyote ile ambayo tunaiupload kupitia Nyanga Sport TV.